Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kiungo Mkenya amalizana na Yanga. Kiungo Mkenya amalizana na Yanga. Yanga inatajwa kumalizana na kiungo mshambuliaji na odha wa Gormahia ya Kenya Kenneth Muguna kwa kumpa mkataba wa miaka 2. Muguna mwenye umri wa miaka 25 akiwa Gormahia alikuwa akicheza namba 10 pacha na Jacques Tuyisenge wakiunda safu ya ushambuliaji wa timu hiyo. Ya nadhani Jacques Tuyisenge anafahamika, ni raia wa Rwanda na anafanya vizuri, ni miongoni mwa mastriker ambao ni wazuri sana. Ukimlinganisha, wengi wanapendaga kumlinganisha na Meddie Kagere MK14. So unaambia kwamba hata huyu Kenneth Muguna alikuwa akicheza sambamba na Jacques Tuyisenge katika timu ya Gormahia, japo Jacques Tuyisenge ye aliamua kurudi katika ligi ya nchini Rwanda, yani ligi za huko nyumbani kwao. Yanga imepanga kuifanyia maboresho safu hiyo ya ushambuliaji kwa kusajili majembe ya maana kuelekea msimu ujao ambapo watashiriki michuano ya kimataifa. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ameliambia Sport Extra kuwa kiungo huyo tayari yupo Tanzania na Jumamosi alikuwepo kwenye uwanja wa Mkapa kushuhudia Kariakoo Derby ambayo Yanga iliifunga Simba bao 1-0. Bosi huyo alisema usajili wa mchezaji huyo na wengine 8 umefanywa kwa siri kubwa kwa hofu ya kutibuliwa kwa wapinzani wao Simba na Azam FC. Kwa asilimia kubwa Yanga wamemalizana na Muguna, kiungo mshambuliaji wa Gormahia, kwa mkataba wa miaka 2. Ya unaambia kwamba imekuwa kwa siri, lakini mchezaji huyu wameamua wafanye hivyo, yani kutokuweka wazi zaidi mpaka pale ambapo wamekamilisha kila kitu, ni kwa sababu ya upinzani katika swala la usajili kuelekea msimu ujao, ambapo tunaona hapa ni Simba, Azam na Yanga. Yani timu yoyote ikiweza ikamtaja mchezaji na kama hawajamalizana, basi timu nyingine inaweza kupita mlango wa nyuma ili kuhakikisha inafanikisha usajili huo. So Yanga wanakwenda kimya kimya na unaambia kwamba hadi hivi sasa wamefanikisha usajili wa wachezaji 8. Ya kwamba wamefanikisha usajili wa wachezaji 8 na muda sio mrefu basi moja kwa moja watatangaza wachezaji hao ambao wataweza kujiunga na Yanga kuelekea msimu ujao wa 2021 2022. Lakini pia habari inaendelea tena hivi, Muguna yupo nchini tangu wiki iliyopita, amewekwa kwenye moja ya hoteli kubwa hapa Dar akiendelea kupatiwa huduma nyingine, na juzi alikuwepo kwenye uwanja wa Mkapa akifuatilia Kariakoo Derby. Uwanjani hapo alikuwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Injinia Hersi Said wakifuatilia mchezo huo, alisema bosi huyo. Injinia Hersi hivi karibuni aliliambia Sport Extra kuwa Yanga ikiwa chini ya GSM tutafanya usajili bora kwa kumsajili mchezaji yoyote kwa pesa yoyote ili kuhakikisha tunaijenga timu itakayokuwa tishio na mfano wa kuigwa Afrika. Hizo ndo habari ambazo zinaendelea kuhusiana na usajili ambao unafanyika ndani ya Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao, msimu wa 2021 2022. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni gani? Lakini pia unamzungumziaje kiungo huyo mshambuliaji wa Gormahia Kenneth Muguna kujiunga ndani ya Yanga? Share maoni yako kwenye pana comment, in the comment section. See you next. Bye bye.